Mwendo wa sherehe tu.
Is the move of parties.
Nasema hivi, kuanzia leo maisha yako ni mwendo wa sherehe.
From today, From today in your house, banquet, all the way, celebrating victory, celebrating salvation, celebrating the death of and the resurrection of Jesus.
Mwendo wa sherehe. Kusherekea ushindi, kusherekea wokovu, kusherekea kifo cha Yesu na ufufuko wa Yesu. Nataka nikufundishe maisha yako yawe mwendo wa sherehe.
I want to teach you your life will be the move of celebration.
Ukiamka unasherekea ushindi, unasherekea afya yako, unasherekea baraka, unasherekea kuzaliwa na Mungu, unasherekea kuzaliwa mara ya
When you wake up, you celebrate health, you celebrate your health, you are celebrating blessing, you celebrate being born by God, you are celebrating being born again. Woo!
Watu wanapitia mambo mpaka unajuta, kwa nini nimeokoka? How?
People are going through things until you regret, why did I get saved?
How?
Kivipi?
Wokovu na uponyaji, wokovu na utajiri, wokovu na afya, wokovu na baraka.
Salvation and healing. Salvation have riches. Salvation have health. Salvation have blessings. Wow. How does it fleet it?
Tangu tumezaliwa tumefundishwa mali ni ngumu,
Since we were born, we were taught that treasures are hard.
tumefundishwa ugumu wa maisha.
We were taught the hardship of life.
Tangu umezaliwa unafundishwa hiyo hali, unafundishwa ugumu, unafundishwa ulimwengu ulivyo.
Since you were born, you're taught that situation. You're taught hardship. You're taught how the world is.
Lakini Yesu alipotuokoa anatufundisha urahisi wa maisha.
But when Jesus saved us, He's teaching us the simplicity of life.